Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya ina dhamana ya kutoa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira katika jiji la Mbeya na mji wa Mbalizi. Wateja waliounganishwa na huduma hii ni sawa na asilimia 14.42 ya wakazi wa jiji. Mheshimiwa Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, yafuatayo ni maelezo ya mradi. Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya ina jumla ya kanda sita za utawala ambazo ni Mbalizi, Iyunga, Mbeya Kati, Iromba A, Iromba B na Uyole. Mradi wa maji Ntangano umesanifiwa kuboresha huduma ya maji safi katika kanda ya Uyole, hususan maeneo ya Ikanga, Iganjo, Mwahara na Inoro. Vyanzo vya fedha vya mradi huu. Gharama ya ujenzi wa mradi ni shilingi milioni 461 766 927 na senti 86 ambazo zimetolewa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Maji. Hali ya utekelezaji wa mradi. Mradi huu umetekelezwa kwa muda uliopangwa wa miezi 14 ambapo shughuli za ujenzi zilianza tarehe 1 Aprili 2021 na kukamilika tarehe 30 Juni 2022. Mradi huu ni miongoni mwa miradi sita ya kimkakati ya muda mfupi ya kupunguza changamoto ya maji katika jiji la Mbeya. Kazi za mradi zilizofanyika ni kama ifuatavyo. Moja ni ujenzi wa banio katika chanzo cha mto Gogo. Mbili ni uchimbaji wa mtaro na ulazaji wa bomba kuu aina ya HDPE lenye kipenyo cha nchi 4 umbali wa kilomita 1 kutoka kwenye chanzo. Kazi ya tatu ni ujenzi wa chujio la zege la kutibia maji lenye uwezo wa kuchakata lita 216,000. Na kazi ya mwisho ni ulazaji wa bomba aina HDP za kusambaza maji zenye urefu wa kilomita 5.52 zenye kipenyo cha nchi 6, 4, 3 na 2 kutoka kwenye chujio hadi kwa wateja wa mitaa ya Ikanga, Iganjo, Mwahara na Inoro. Manufaa ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu umekamilika na unahudumia wananchi wapatao 24,000 wa kanda ya Uyole katika mitaa ya Ikanga, Iganjo, Mwahara na Inoro. Aidha, kukamilika kwa mradi huu kumeleta manufaa yafuatayo. Moja, upatikanaji wa huduma ya maji kwa wananchi ni asilimia 85 kutoka asilimia 54 ya awali. Mbili, maji yanayosambazwa yanatibiwa na yanakidhi viwango vya ubora kwa matumizi ya binadamu. Tatu, huduma ya maji katika mtaa wa Ikanga, Iganjo, Mwahara na Inoro inapatikana kwa wastani wa saa 23 kutoka saa 10 za awali. Na mwisho, mradi umeboresha afya na ustaarabu na maendeleo ya wakazi wa mitaa ya Ikanga, Iganjo, Mwahara na Inoro. Sita, chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa fedha za kutekeleza mradi huu ili kuhakikisha maji safi na salama yanapatikana kama ibara ya 100 ya ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyoelekeza. Aidha, tunashukuru kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2022 ndugu Sahiri Nyanzabara Geraruma pamoja na wasaidizi wake kwa kufika ili kuzindua mradi huu. Tunawaombea kila laheri ili kazi ya ujenzi wa taifa letu iweze kuendelea. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa.
Mwenge wa Uhuru safi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi safi. Ndugu zangu Wanaiganja, baada ya kumsikiliza Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Maji, sasa tunaendelea na swala zima la ukaguzi uliofanywa Mwenge wa Uhuru kwenye mradi wetu wa maji. Ndugu zangu Wanaiganjo, mradi wa maji umejengwa, mradi tayari umeshakamilika, na kama nilivyotangulia kusema mwanzo kwamba hii yote ni kuendeleza kutekeleza moja sera ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumtua mama ndoo kichwani. Kwa hiyo ndugu zangu, ili tuweze kuboresha hicho kipengele cha kumtoa mama ndoo kichwani, na hapa Mbeya ni mjini, tena sio tu mjini, ni jiji. Tuvute maji majumbani kwetu ndugu zangu.
Tuvuteni maji majumbani kwetu, ndio tutakuwa tumetimiza lengo zuri la kumtoa mama ndoo kichwani. Na ndugu zangu, jambo la heri zaidi au jambo zuri ni kwamba ukishalipia maji ni ndani ya siku 7 maji yameletwa mpaka nyumbani. Yaani ni wewe sasa upeleke mpaka chumbani kitandani, wewe tu utakapoamua na maamuzi yako. Kwa hiyo ndugu zangu, tuzingatieni hilo, tuweze kutengeneza mazingira mazuri katika kaya zetu kwa kuwa na maji majumbani kwetu. Sambamba na hilo, ndugu zangu, naendelea kusisitiza juu ya swala zima la utunzaji wa vyanzo vya maji. Mheshimiwa akazungumza vizuri sana. Tutunzeni, tuzingatie yote aliyozungumza, ikiwa ni pamoja na ndugu zangu Wanaiganjo juu ya swala zima la kuhakikisha tunalinda kila mmoja mlinzi wa mwenzie. Ndio tuna mlinzi wetu, lakini kila mmoja mlinzi wa mwenzie kuhakikisha mazingira ya miundombinu hii inadumu. Inadumu kwa sasa, kwa kizazi chetu hiki na vizazi vingine vyote vinavyoendelea. Tutunzeni miundombinu hiyo iweze kudumu na itufae sisi. Pia ndugu zangu, katika mradi huu kuna nyumba iko pale. Ile nyumba ni nyumba ya mlinzi, lakini sasa cha kusikitisha ni kwamba tunashindwa kutambua wapi store, wapi nyumba ya mlinzi. Yaani kote kumegeuka store. Hebu mazingira mazuri yatengenezwe pale, kueleweke ni wapi kwa mlinzi na ni wapi store. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wetu wa Uhuru unaridhia kuzindua mradi na tayari kuendelea na ratiba inayofuata.
Jiwe hili la uzinduzi wa mradi wa kuboresha huduma za maji safi kata ya Iganjo, halmashauri ya jiji la Mbeya, limewekwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa.